anatuumba, Mungu Mwana anatukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatutakasa na kutuletea uzima. Bila shaka utakuwa umekumbuka mafundisho yako yale ambayo ulipewa. Ndugu zangu, mafundisho haya ya juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu tunayakuta zaidi katika katekesimu kubwa. Katekesimu kubwa ile ya Kanisa Katoliki. Ukisoma ukipata muda soma kuanzia pale ukurasa wa 198 mpaka 265 inafundisha juu ya kusadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Ungamo letu la kwanza la imani linaanza na Mungu, kwa sababu Mungu ni wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho wa kila kitu. Kanuni ya imani ya Nisea ama Konstantinopoli inaungama kwamba Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine ila Mungu ni mmoja. Sasa wakati mwingine inatutia ugumu sana kuelekeza. Mwalimu mmoja ambaye alikuwa akifundisha watoto dini, mwalimu wa dini, alijaribu kutumia mifano kadhaa kadhaa kuwafundisha watoto wake juu ya Utatu Mtakatifu. Kwanza alisema watoto tazameni maji. Maji yanaweza kuwa katika hali tatu tofauti. Yanaweza kuwa katika kimiminika, barafu na mvuke, lakini bado ni maji yale yale yenye asili ile ile. Pili, akatumia mti. Sema tazameni mti, shina, mizizi, matawi, bado ni mti ule ule. Lakini akasema tazameni epo pamoja na yai, ina gamba la nje, nyama ya ndani na mbegu, lakini bado ni epo ama yai lile lile. Mahali fulani katika nchi ya Kongo Zaire ya zamani, katekista mmoja ambaye alizoea kufundisha kwenye kigango chake siku ya Utatu Mtakatifu, baada ya somo la kwanza kuwa limesomwa, la pili na Injili, akawaambia waamini, kama mnavyojua fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo gumu, hatuwezi kulielewa, basi tusimame tukiri imani yetu. Sasa kwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa mara nyingi anamsikiliza katekista na alikuwa na kelekwa kwa kiasi fulani juu ya mahubiri hayo ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Akanyosha mkono. Aliponyosha mkono, ambalo sio jambo la kawaida kwenye misa mtu kunyosha mkono, basi katekista akamwambia, una nini wewe? Akamwambia, samahani katekista, sina maana ya kwamba nataka kupinga mafundisho yako, mahubiri yako, hapana, lakini nataka kuwasaidia waumini wenzangu kuelewa juu ya fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Anasema mimi nikiwa pale kwangu jana nilipata mawazo, na wazo hili nikasema ninaweza kuja kulishirikisha kwa wenzangu. Nikasema nikiwa kwangu kwenye kibanda changu pale kidogo, asubuhi jua linapowaka linatoa mwanga, na mianga inaposafiri na kuingia kwenye chumba changu kidogo napata joto. Nikapata wazo kwamba Mungu ni jua na mwanga ni Yesu Kristo na joto ni Roho Mtakatifu. Wakampigia makofi, akakaa chini, wakamshangilia. Sasa ndugu wapendwa, tunapojifunza juu ya fumbo hili la Utatu Mtakatifu, tunakuwa na hali kidogo ya kuchanganya kutokana na uzito na kwamba fumbo lenyewe lina ugumu wake. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaendelea kutufafanulia kwamba fumbo la Utatu Mtakatifu sana ndilo fumbo la msingi na la imani na la maisha ya Kikristo. Ni chanzo cha mafumbo mengine ya imani. Historia yote ya wokovu sio kitu kingine ila ni historia ya njia na jinsi ambazo Mungu wa kweli na wa pekee, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alivyojifunua mwenyewe, anavyowapatanisha na kujiunga nao watu waliojitenga naye kwa njia ya dhambi.
Utatu ni fumbo la imani kwa maana halisi. Ni moja ya fumbo ama mafumbo yaliyofichika ndani ya Mungu, yasiyoweza kujulikana bila kutoka juu. Unaweza ukarejea katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 240 mpaka namba 244. Sasa tuone ushahidi wa maandiko, kwa sababu bila kuangaziwa na neno la Mungu naweza tukaona kwamba habari hizi ni za kufumwa tu na wanadamu au na mfumo wa siasa au na kundi tu la dini. Mambo haya yanajidhihirisha pia katika maandiko. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa ile sura ya kwanza aya 26, Mwenyezi Mungu anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Unaona ni nafsi tatu zinahusika katika kuumba. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4, sura ya 6 aya ya 4 mpaka 5, unasikia pa sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako ni mmoja. Lakini pia ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya 22 mpaka 24, unasikia Mungu alimuita Israeli na mataifa yote kwa njia ya manabii kumgeukia yeye aliye mmoja tu. Lakini ukisoma Injili ile ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19, pale Bwana anapowatuma mitume waende ulimwenguni na kuwabatiza watu wote, aliwaambia wawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ukisoma pia barua za Mtume Paulo na hasa zile nyaraka zake, pale kwenye utangulizi, mara nyingi huwa anaposalimu watu husema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unasoma labda unaweza kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza aya ya 3. Anataja neema za Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Kwa hiyo unaona kwamba katika maandiko matakatifu Utatu Mtakatifu unajifunua Mungu mmoja katika nafsi tatu. Unaweza pia ukaongezea Injili zingine zinazozungumzia ubatizo wa Bwana. Unaona alipobatizwa Bwana, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa njiwa na sauti ya Baba ikasikika kutoka mawinguni. Alipong'aa pale mlimani, unaona alipong'aa sura na mavazi yake pale mlimani, sauti ya Baba ilisikika kutoka mawinguni na wingu lilishuka mfano wa kutanda maeneo pote, na wingu ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona fumbo hili la Utatu Mtakatifu sio la kubuniwa tu, ni fumbo ambalo lipo. Lakini pia tunayo ushahidi wa mafundisho ya mababa. Mafundisho ya mababa. Sasa katika mafundisho ya mababa tuangalie kwa haraka mtaguso wa Laterano ambao ulifanyika mwaka 215. Wanasemaje mababa? Tunasadiki kwa nguvu, tunakiri wazi kwamba kuna Mungu mmoja tu wa kweli na wa milele, mkuu asiyebadilika, mwenye uwezo wote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu, lakini uwapo katika maana ya essentia, essence ni mmoja tu, uwamo ni mmoja tu, na asili ni moja tu. Lakini yapo pia mafundisho ya mababa kama tunavyoyasoma kutoka katika vitabu mbalimbali vya mafunuo rasmi ya kanisa. Mtakatifu Gregori wa Nazianzi akiwafundisha katekumeni aliwaambia, ninawapa umungu umoja na nguvu moja iliyo katika utatu na ulio umoja katika utatu na watatu kwa namna tofauti, Mungu bila tofauti ya uwamo, substance, asili, nature, bila daraja ya juu au ya chini inayowatenganisha. Pia tunaweza tukasoma katika ile kanuni ya imani ya Nisea ambayo huwa tunaiungama kila Dominika. Yako mafundisho pia pale kwamba imani Katoliki ndiyo hii: Tumwabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika umoja, bila kuchanganya nafsi wala kutanisha uwamo, kwani ni nafsi ya Baba, nyingine ya Mwana, nyingine ya Roho Mtakatifu. Ni umungu mmoja wa Baba na wa Mwana na wa Roho Mtakatifu, utukufu ulio sawa, ukuu wa pamoja wa milele. Lakini pia tunaye mafundisho ya Mtakatifu Agustino. Agustino yeye anasemaje? Agustino anasema kwamba fahamu zetu sisi ni ndogo sana kumwelewa Mungu. Anasema Mungu hata anapojifunua mwenyewe anabaki ni fumbo lisiloelezeka. Kama ungeliweza kumwelewa asingekuwa Mungu. Kwa hiyo pamoja na fafanuzi kadhaa ambazo tunazipata na kweli kadhaa ambazo tunazipata, bado tunaona kuna mahali hatutoshi, hatuenei, tunahitaji zaidi kufunuliwa kwamba utatu ni fumbo la imani kwa maana halisi. Ni moja kati ya mafumbo yaliyofichika ndani ya Mungu yasiyoweza kujulikana kirahisi bali kwa kufunuliwa kutoka juu. Sasa kutokana na kwamba fumbo hili lilileta utata, basi kanisa linaketi chini, lilipoketi chini likatengeneza dogma. Dogma tunasema ni ile fundisho la imani ambalo kwayo sisi tunapaswa kulisadiki na kuliamini kwamba ni ukweli halisi ambao Mwenyezi Mungu ameufunua kwa watu wake. Sasa tunaposema juu ya dogma kuhusu Utatu Mtakatifu, ni nini hasa tunachokiangalia, tunachokizungumzia? Naomba nifuatilie kwa makini. Kuhusu uundaji wa mafundisho ama dogma ya Utatu Mtakatifu, kanisa lilipaswa kutanua ama kukuza uelewa kuhusu juu ya fumbo hilo, na hapa lilipata msaada wa lugha ya kifalsafa ama filosofi. Na katika kufafanua fumbo hili maneno manne yanatajwa. Naomba usichanganyikiwe, yasikilize. Kwanza, substance ama substantia, uwamo; persona, nafsi; hypostasis, muunganiko wa asili mbili ya kimungu na kibinadamu katika nafsi moja, yani Kristo, Mungu mtu, na ratio au relationship, uhusiano katika Utatu Mtakatifu. Tunasoma kwenye Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 255 pameandikwa hivi: kanisa linatumia neno substance au substantia kumaanisha uwamo, au essence, essentia, uwepo, au nature, asili, kwa kutaja umungu ndani ya umoja wake, na neno person ama persona, nafsi au hypostasis, ili kumtaja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika utofauti wao, na neno ratio or relationship kuonyesha utofauti wao upo katika uhusiano wa umoja kwa mwingine. Utatu ni mmoja. Sisi hatuungami miungu watatu, lakini tunakiri Mungu ni mmoja tu katika nafsi tatu. Kwa hiyo tumeona mababa wanakubaliana na katekisimu hiyo kueleza kiundani kwamba sisi hatuabudu miungu watatu, bali ni Mungu mmoja aliyojifunua kwetu katika nafsi tatu. Sasa tunajifunza nini kutokana na fumbo hili la Utatu Mtakatifu? Kwanza kabisa, muungano wa kudumu, muungano usiovunjika, usioteteleka, usioyumbishwa, usiovurugika na usiopitwa na wakati. Mungu Baba anaishi katika community, katika umoja, si katika upweke, na wanayafanya yote katika mshikamano na ushirikiano usiovunjika, usioachanika. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba na sisi ambao tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, kwamba sisi ni watoto wa Mungu, lazima tupendane, lazima tushirikiane, lazima tusaidiane kupelekana kwa Mungu, Na ni lazima tujifunze kutoka katika Utatu Mtakatifu kuishi katika umoja, mshikamano na mtangamano na maridhiano. Kati yetu kusiwe na mipasuko, kati yetu kusiwe na migawanyiko, kati yetu kusiwe na fujo ambazo zinaweza kuvuruga ustawi wa imani na makuzi na malezi ya kiroho. Pili, upendo usio na mipaka. Mungu ni